Sherehe 7 7 nauli 200.
Unaweka 200 chakula kile kile 77 yao
Na tunahitaji watu 200. Tunatafuta watu 200 tu. 200 200 basi.
Basi.
Maliza. 200 na 7 7. 200 na 7 7.
Hakuna. Afu nahamika kwenye
Kaka.
Nyago, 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 Nyago. Habari za kwako?
Salama.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Vipi, ni furaha iliyoje kwako kwa siku ya leo ambayo umepata mtoto mpya kabisa?
Mimi naona kama nimezaliwa upya.
Kweli?
Kwa sababu mtoto amenifanana sana afu tena jina nimempa jina langu.
Kweli. Yaani anaitwa Nyago?
Anaitwa kwa Mama Nyago Men Beber.
Kweli eh?
Kabisa.
Huu ni mtoto wako wangapi kwa Shani?
Kwangu ni wa kwanza kwa Shani.
Wangapi kwa ujumla?
Kwa ujumla ni watatu.
Ulikuwa na wasiwasi kiasi gani? Maana ni muda mrefu tumesikia kwamba mke wako kidogo ana ipo hospitali kwenye maternity, lakini bado alikuwa hajapata mtoto.
Da brother. Ngoja kwanza nisiwe ya tuongelee siku nyingine kwa sababu gani sasa hivi nina furaha afu nikianza kukumbuka tena vitu vya nyuma itakuwa inaniuzi kweli.
Kweli. Kweli eh?
Yes.
Unaahidi nini au unaambia nini mashabiki ambao labda wanakufuatilia?
Mimi niwaambie kwamba watu 7 7 ndio sherehe yenyewe ya Shani. Kwa hiyo waandae kila mtu 200 200.
Shilingi?
Kiingilio ni 200. 200 shilingi tena ije chenchi.
Kweli?
Na isije 250, ije tu 200 kabisa. 7 7. Na tunatafuta watu 200 tu basi.
tena ya cheti.
Kweli.
Watu 200 tu kwenye 200 200.
Ukumbi ni wapi?
Yaani wao tu wajiandae tu, maliko zinakuja na tuambia sehemu gani. Yes.
Shilingi 200 200 kila mtu kama kiingilio.
200 200 tena ni 7 7.
7 7.
Nimemaliza.
Au 7 7 kidogo ni show bana, au vipi?
Mimi nimesema kwangu ni sherehe ya Shani 7 7. Hao wenye show watajua wenyewe, mimi sijui show iko wapi.
Kweli. Haya, asante sana. Labda hebu waambie mashabiki zako karibu, wakaribie au wafanye nini kwa ajili ya.
Watafute 200 200 ya shilingi.
Okay.
Kadi zipo Babele, waje wachukue, sherehe ni 7 7.
Aisee, kikweli mke wa Nyago amejifungua leo, Shani baby amejifungua mtoto mpya kabisa ambaye, na amesema mashabiki kwamba mje tarehe 7 7 itakuwa ni sherehe ya kutoka kwa mke wa Shani baby. Kwa hiyo ukinakaribishwa shabiki ambaye, na amesema ujiandae kwa shilingi 200 pekee ambayo itakuwa ni kiingilio kwa ajili ya sherehe hiyo. Usilete 250 au usilete shilingi 300, tafuta kicheche cha shilingi 200 kuja kushiriki kwenye sherehe hiyo cha mtoto wa Shani. Na hii ilikuwa ni Masifa TV ambayo imehakikisha unapata content au update za sherehe ya Nyago au kwa uzazi wa mke wa Nyago ambao ni Shani Baby. Kama unavyoshuhudia hapo kidogo ni mambwembwembwembwe, furaha nyingi sana kwa Grand Music na Nyago kwa ujumla wanavyosherekea. Shuhudia maunyama sana. Watu wanasherekea, poda imemalizika dukani aisee. Sijui itakuwa ni furaha ya namna gani kwa siku ya 7 7 ambayo tumetangazia, itakuwa ni show ya kibabe sana. Tutashuhudia matukio makubwa sana. Hivyo wewe shabiki ambaye uko hapa, ambaye ni shabiki wa Nyago lakini pia wa Grand Music, unaalikwa kushiriki sherehe hiyo ambayo itakuwa ni 7 7. Utashuhudia mwenyewe matukio makubwa sana kama unashuhudia. Hii ni utangulizi. Watu wamechafuka kiukweli. Na Masifa TV kama TV yako pendwa imehakikisha unapata content ya mwanzoni kabisa ambayo inakupa update za mapema kabisa ambazo ni muda si mrefu ndo Shani amejifungua. Shani amejifungua. Lakini labda muuliza kidogo, amezaa mtoto gani? Nyago, ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike?
Wa kiume blaza ndio maana ameitwa kwa Mama Mabwe.
Oh, ndio maana ameitwa kwa Ada.
Kwa Mabwe.
Kwa nini Ota Batemi?
Huyu mtoto amesumbua sana ndio maana nimemuita kwa Mama Mabwe. Yes.
I say ameitwa Ota Batemi kwa mama kwa sababu amemsumbua sana. Da, I say kiukweli acha nikuache kidogo uendelee kuenjoy matukio haya makubwa sana, matukio ya kibabe kabisa yanayofanywa na Nyago pamoja na timu yake kwa ajili ya kusherekea ujio wa mtoto anaitwa Ekombwa Mabwe, mtoto wa Shani Baby na nani na Nyago Man. Shuhudia vibe kali sana hilo. Sijui itakuwa sherehe namna gani kwa sababu tunavyomuelewa kidogo mwanetu huyu anakuwa ana jambo dogo na amesema itakuwa ni sherehe ya kibabe kabisa, watu watakunywa, watakula hadi kusaza. Na Masifa TV inaendelea, kupa update hizi. Nafikiri tutakuwa nawe pamoja kabisa kuhakikisha kwamba tunakupa chochote na kuendelea baada ya hiyo 7 7 ambayo itakuwa ni siku ya kutoka kwa Nyago na siku ya sherehe. Asante sana, endelea kuwa karibu na Masifa TV kupata update zote za uzazi huu. Asante, bye bye.